Machi 31 ya mwaka 2022, mkuu wa wilaya ya Ilala ndugu Ludigija Ngetwa amezindua hifadhi biashara ambayo ni bima mpya kwa wafanyabiashara wadogo wadogo iliyoundwa mahususi kwa kinga na hatari za biashara yao ya kila siku. Akielezea faida za programu hii ya hifadhi biashara, afisa masoko wa programu hiyo ndugu Singasinga amesema.
Kwa wafanyabiashara wadogo, kampuni yetu imeamua kuanzisha bima hii ya bei nafuu zaidi kwa malengo makuu mawili. Kwanza ni kuitikia wito wa serikali wa kujumuisha kila Mtanzania kujikinga na kutumia bima endapo majanga yanatokea. Pili ni kulinda mtaji wa mfanyabiashara endapo atapatwa na majanga mbalimbali kama vile moto, uharibifu wa mali na mengineyo. Kwa kiasi kidogo cha shilingi 7,000 tu kwa mwezi, mfanyabiashara ataweza kulinda biashara yake, kwani atalipwa fidia hadi kiasi cha shilingi milioni 8 ndani ya masaa 72 tu baada ya kuripoti pale janga linapotokea, hivyo kumwezesha kuendelea na biashara yake kama kawaida.
Na kwa upande wa mkuu wa wilaya Ludigija Ngetwa, yeye aliwapongeza na kuwaomba wawe waaminifu katika mchakato huo wa bima ya hifadhi biashara.
Niwapongeze sana mamlaka yetu ya bima TIRA kwa kufungua milango kwa wadau mbalimbali wa bima kuhakikisha kwamba tunakuja na ubunifu aina mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunahudumia Watanzania na kujikinga na majanga mbalimbali kama ambavyo tumekuwa tukiyashuhudia. Nyinyi ni mashahidi hasa kwenye wilaya hii ya Ilala, na niwapongeze pia kwa uamuzi wa leo tunavyozindua hii hifadhi biashara kuifanya katika wilaya ya Ilala na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu sisi tumekuwa waathirika wakubwa hasa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kwa maana ya wamachinga, ambapo katika kipindi cha ndani ya mwaka mmoja tumeshuhudia majanga mbalimbali ya mioto kwenye masoko yetu ya Kariakoo, soko la Mchikichini, lakini na majengo mengine mbalimbali. Na hii imesababisha wafanyabiashara ndogo ndogo walio wengi wengi kupoteza mitaji, lakini na mali zao. Mahali walipokuwa wamefikia kwa sasa wengi wamerudi nyuma. Na mimi ninaamini kwa sababu nimekuwa nikifanya pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo hawa wa machinga ambao kwa kiasi kikubwa sasa wana elimu na mwamko mzuri wa kufanya biashara na kufanya kazi. Na